Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga wana jambo lao kubwa kwelikweli ambalo wanakwenda kulifanya hivi siku za karibuni. Jambo gani hilo? Utakwenda kujua ni kifaa kipi ambacho wametangaza wanakwenda kukishusha. Moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli ambao wameweza kumsajili ndani ya kikosi chao na alikuwepo katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ni nani huyo mchezaji? Utakwenda kujua hapa hapa, jina lake niko nalo hapa. Lakini vipi kuhusiana na Fei Toto ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, imefikia wapi issue ya kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga? Taarifa hiyo niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kuungana mimi mwanzo mwisho uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hii hapa ni Winner Media. Karibu ungana na mimi mwanzo mwisho uweze kujua ni yapi ambayo nimeweza kusogezea kwa siku hii ya leo, ambapo utakwenda kujua ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa unafahamu ya kwamba kuna wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, yani wanaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ama wanabakia ndani ya kikosi hicho. Miongoni mwa watu ambao mkataba wake unaelekea ukingoni na umebakiza miezi 6 tu, yupo huru kuweza kuzungumza na timu yoyote, ni pamoja na mchezaji hapa anazungumzia si mwingine bali ni Kennedy Musonda, ambapo mkataba wake umebakia miezi 6. Lakini mtu mwingine ni Khalid Aucho, moja kati ya mafundi wakubwa kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika eneo la katikati. Khalid Aucho hizi siku za karibuni ameweza kuzua mjadala mara baada ya jarida moja kutoka kule nchini Uganda likithibitisha kwamba nyota huyo amesema kwamba huu utakuwa ni msimu wake wa mwisho ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kucheza katika ardhi ya Tanzania. Je, ni wapi anapoelekea? Lakini vipi kauli ya Khalid Aucho mwenyewe kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa? Akiwa katika msimu wake wa 4 ndani ya Yanga, kiungo Khalid Aucho amesema afikirii kuondoka katika kikosi cha mabingwa hao wa Tanzania bara kwa msimu mitatu mfululizo. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya Uganda amekuwa nguzo muhimu katika safu ya kiungo cha Yanga, mkataba wake ukimalizika mwishoni mwa msimu huu. Akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege muda mfupi kabla ya kikosi cha Yanga kupaa kuelekea Arusha, Aucho alisema mkataba wake kumalizika isitafsiriwe kama anaondoka, kwani anaamini atafikia makubaliano na mabosi wake ili asalie ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa misimu mingine tena akiwa na kikosi cha Young Africans. Nani amewaambia kuwa naondoka Yanga? Nimesema huu ni msimu wa mwisho kwenye mkataba wangu, sijasema ni mwisho wangu kucheza Yanga. Suala mkataba mpya liko kwenye mazungumzo, hivyo tusubiri, alisema Khalid Aucho. Yanga inatarajiwa kumuongeza Aucho mkataba baada ya kuanza naye mazungumzo, huku kukiwa na taarifa kuwa dirisha dogo Yanga itasajili kiungo mwingine mkabaji ili kuongeza nguvu katika eneo hilo. Baada ya kukosa mchezo uliopita wa ligi zile JKT akitumikia adhabu ya kadi 3 za njano, Aucho anatarajiwa kurejea uwanjani Jumamosi kuikabili Coastal Union katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule. Hapa anazungumzia Arusha, ambako utakwenda kushuhudia hicho kitu kikiweza kuendelea ndani ya kikosi chao, huku mambo yakiweza kuzuka kweli kweli. Sasa rais wa klabu ya Young Africans anazidi kung'aa katika shirikisho la soka barani Afrika. Hapa nazungumzia katika zile ranking za kafu katika viongozi wenye ushawishi mkubwa pale katika shirikisho la soka barani Afrika kafu, jina la Hersi linazidi kuweza kupepea anga. Rais wa Yanga na mwenyekiti wa shirikisho la vilabu Afrika Engineer Hersi Saidi ameshinda tuzo ya mwanamichezo mwenye mchango kwenye maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika. Sherehe za kumpa tuzo hiyo ya Nigeria French Sports Awards zilifanyika juzi jijini Paris nchini Ufaransa. Tuzo hiyo ya Hersi ilipokelewa na balozi wa Tanzania nchini humo na mwakilishi wa kudumu wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO Ali Jaber Mwadini akiweza kuiwasilisha tuzo hiyo ambayo aliipokea. Hapa nazungumzia Engineer Hersi. Lakini taarifa nyingine, baada ya kupata ushindi mzito kwelikweli, kuendelea kupata ushindi mfululizo katika mashindano mbalimbali wanaoshiriki, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema ubora wa wachezaji wake walioko katika kikosi chake ndio unaamua mechi. Ushindi ambao wanaendelea kupata katika michezo ya ligi kuu, matokeo hayo yaliyowafanya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara kufikisha idadi ya pointi 18 baada ya kucheza michezo 6 na kupanda hadi nafasi ya pili, huku vinara wakiwa ni Singida Black Stars wakiwa na pointi 19. Simba yenye pointi 16 imeshuka dimbani katika mchezo 7 ikiwa katika nafasi ya tatu, ikifuatiwa na Fountain Gate yenye pointi kama hizo, lakini imecheza mechi 8. Unaona bana. Kwa hiyo Gamondi anasema ya kwamba kikosi ambacho kwa sasa unachokiona kinachoingia dimbani na kufanya mauaji, jua kwamba ubora huo unachagizwa na wachezaji ambao wako nao, huku ukielezwa kwamba kuna sajili mbili ambazo zinafanywa, licha ya kwamba kumekuwepo na stori nyingi juu ya Faisal ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kurejea kwa mara nyingine, lakini jambo hilo linazidi kuweza kuongeza chachu katika eneo la namba 10, huku watu wengi wakitarajia kuweza kumpokea Fei Toto hivi karibuni kutokana na ujio wake mkubwa ndani ya kikosi hicho, kutokana na mchango ambao yuko nao kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, akitajwa kama miongoni mwa nyota wakubwa, huku klabu ya Young Africans ikitajwa kwamba inamuongeza kiungo mkabaji mwingine wa kigeni ambaye anakuja kushtua katika eneo la kiungo mkabaji. Unafahamu ya kwamba Khalid Aucho taratibu maji yanaanza kujitenga na mafuta, pengine unaweza ukashuhudia Khalid Aucho akiondoka na kikosi hicho, kwa sababu mpaka sasa mkataba ambao unaelekea ukingoni bado hawajaweza kuwafikia na makubaliano kati ya pande zote mbili, kati ya Yanga pamoja na upande wa Khalid Aucho. Kwa hiyo tutarajie pengine ujio wa kiungo huyo mpya atakuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho, ama Khalid Aucho ataendeleza ubabe wake mbele ya wapinzani wake ambao wanaletwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Tusubiri kuweza kuona dakika zote itakuwaje katika usajili huo ambao unakwenda kutajwa kwa usajili miongoni mwa sajili kubwa kweli kweli, pengine tutakwenda kuzijua ni nani.